Ndo aliyesababisha mpaka mimi kii ikawa ya chini sana.
Kwamba kuchosha ama
Kwanza nahisi anaumwa.
kwa nini?
Kwa sababu mtu mpaka mdomo unashindwa kufunguka, mtoto wa kiume anaongea kama vile mtu ambaye kuna mtu wake pembeni. Anaongea na finya finya macho mtoto wa kiume. Maana yake ni kwamba huyu mtu ana matatizo. Au sio bwana? Kaongea vitu vingi, uongeaji wake wa kishamba shamba fulani hivi wa kiutopolo. Hamna point yote ya msingi aliyoiongea. Mimi bwana, kwanza kabla sijaanza na jambo lolote, mimi naitwa Mnyangindo, mtu wa Tegeta hapa, Simba damu. Kama ingekuwa sio Simba kwenye mpira, mimi nisingependa mpira kabisa yani. Mimi napenda Simba. Ushanielewa vizuri eh? Napenda Simba kwa sababu kwanza Simba wana viongozi ambao wana akili. Yaani tukio hili la mechi kuanzia juzi mpaka jana ndio nimekuja kuona kwamba kumbe mimi nilikuwa na sababu za msingi sana kuipenda Simba. Kwa sababu ndani ya Simba kuna watu wamenyooka, kuna watu wanajua kazi. Wapo baadhi ya watu wanafikiri kwamba Simba wamejitoa kwenye mechi kwa sababu tu walizuiliwa kufanya mazoezi juzi katika mazoezi ambayo yanahusisha mechi ya Simba na Yanga. Hiyo sio pointi.
Sasa pointi nini ambayo imepelekea nyewe kukimbia mchezo wa jana?
No, sio kukimbia mchezo. Sisi sio kususia.
Kuhususia basi niseme. Kuacha kwenda uwanjani.
Sisi tumejitoa kwenye mchezo.
Kwa nini?
Kwanza tumefanyiwa vurugu Mwanza. Nchi nzima imeona.
Ya kwanza hiyo.
Ya kwanza hiyo. Wale wajinga walianza kutufanyia vurugu pamoja na kiongozi mkubwa wa serikali wa mkoa ule. Rais wa mkoa ule kashiriki kuifanyia hujuma Simba. Sababu zake mpaka leo hii hazijajulikana. Hakuna kiongozi yoyote wa TFF wala wa Wizara ya Michezo wala wa shirikisho yani baraza la michezo ambaye alijitokeza kuhoji au kusema neno lolote ambalo linahusiana na vurugu zile za CCM Kirumba Mwanza.
Ndio.
Simba walikuwa tayari kutoka uwanjani Mwanza siku ile. Kwa bahati nzuri wenyewe waka freeze, wakatuomba tuendelee na mazoezi, mechi kesho yake ikachezwa mechi na mechi ikachezwa na tukawafunga na kila mtu kaona. Kwa sababu tulifanya mazoezi katika muda husika kama kanuni zinavyotutaka. Tumecheza na Pamba, tumewafunga. Balaa la pili limetokea ndani ya KMC. Uongozi wa KMC sisi tunajua vizuri pale ndani ya Kinondoni kuna nani na yule mtu ana interest na timu gani. Sisi tumegombana na SportPesa hawa sijui watu gani hawa makusudi.
Sasa Mnyangindo, mbona mlivyogombana na Pamba hamkuleta dhana ya kuisusia mechi?
Narudia tena. Pamba walikuja wakajua kwamba wanachokifanya ni uvunjaji wa sheria na ni uvunjaji wa kanuni. Hawakushikilia kamba mpaka mwisho.
Wakaacha.
Wakatuacha tufanye mazoezi. Si tulifanya mazoezi, wewe unakumbuka? Mechi ikachezwa tukawafunga.
Hapo hapo pia wengine wanauliza kama tukio la jana mngekuwa mmefanyiwa na timu zingine hizi ndogo ndogo, mngesusia kweli?
Sasa tunakuja kwenye pointi hiyo hiyo. Endapo pale ile juzi Ijumaa au sio bwana, siku ya Ijumaa kuamkia siku ya mechi, wangekuwa wamekuja kufanya mazoezi pale kwa Mkapa KMC, wale mabaunsa wao wangewazuia?
Ndio.
Wangezuia wasiingie uwanjani?
Kwenye betting tunahitaji hiyo.
Hiyo wanaita nini? Wanasema sijui double chances.
Double chance hiyo.
You see? Kama wangeenda KMC siku ile na mabasi yao, wangepakia ng'ombe, wangepakia simba, wangepakia kasuku, wangepakia njiwa.
Wasingewazuia.
Hawa mabaunsa wao wa utopolo wasingewazuia. Wamewazuia kwa sababu wanajua sisi tumekwenda na watu ambao tena wana bahati kweli, rafiki yangu. Oya, kitu ambacho kingewatokea, wangeruhusu ile gari kuingia.
Ile gari ambayo ilibeba wazee ile.
Ile gari ambayo ilibeba vifaa vya michezo, sio wazee. Vile ni vifaa vya michezo.
Wenyewe wanasema gari ya kwanza ile ambayo inajulikana ya Simba ilikuwa ina wachezaji.
Ndio.
Gari ya pili BM. Sasa kwenye BM na ile Costa ndogo ile ndio kulikuwa kuna wazee wafupi wafupi humo na vifaa vingine ambavyo havihusiki na mchezo.
Bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Zile gari ni tinted. Au sio bwana? Hiyo gari yenyewe ya Simba ni tinted, alafu ni gari ndefu.
Mimi sijawahi kuona eti mtu anaweza kuchungulia kwenye yale madirisha na kuona ndani kuna nini.
Kwa hiyo wanahisi tu.
Yaani ni hisia tu. Sisi tumebeba vifaa vya michezo. Tumebeba na watu ambao wenye uwezo wa kusoma vitabu vya dini, au sio bwana? Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekwenda na wale watu. Lengo letu hivyo vitu walivyovisimika kwenye uwanja, walivyovitandaza kwenye nyasi, viondoke kwa dua. Dua tu. Ushanielewa vizuri?
Lakini
Ni dua peke yake ambayo ilikuwa inawapeleka wale wazee tuliko tunakwenda nao, sio kitu kingine.
Makawila, mbona bado wanauliza kwamba imekuwaje mkakataa kukaguliwa pale nje kwenye hayo mabasi ambayo yameongezeka, wajue ndani kuna nini?
Kwani hii nchi mabaunsa wa utopolo ndio wenye haki ya kukagua watu?
Kwani wale ni mimi sijajua kama ni mabaunsa wa Yanga.
Ni mabaunsa wa utopolo, kwa sababu hata ukiisoma barua ya TFF ya kucancel ile mechi utaona kabisa wametajwa walinzi wa utopolo. Kwa sababu gani? Kwanza wale watu wanajulikana nchi nzima, watu tunawajua wale. Wale wale ndio waliotumika Mwanza, unajua. Ni wale wale wamekodiwa, wamepanda mabasi, wamekwenda Mwanza kutufanyia vurugu siku tunaocheza na Pamba. Ndio wale wale. Na ndio wale wale walikwenda Meja Isamunyo pale Mbweni, au sio bwana, wakaleta balaa, kilichowatokea wanakijua. Na ndio hao hao jana juzi wamekuja kufanya vurugu kwenye mazoezi ya Simba.
Sio Mnyangido sije kawa kama mmeichungulia mechi mkajua mara ya tano tunababuliwa tena ikabidi mkimbie.
Sio issue sisi kufungwa mara tano. Hata kama ingekuwa mara 10, kwa sababu nikukumbushe kitu.
Ndio.
Mechi ya goli 2-1 Simba ya Benchika. Kila mshabiki wa Simba, kila kiongozi wa Simba, mpaka wachezaji wa Simba walikuwa wanajua kwamba tunakwenda kufungwa. Na kweli tukafungwa. Itakuwa mechi hii ambayo inaonekana kabisa 90% Simba anaenda kuchukua ushindi. Sisi tuko tunaenda kuchukua ushindi aisee, kila mtu anajua hilo. Wao wenyewe wanalijua hilo. Na ndio maana vurugu zikaanzia Ijumaa. Wametuma watu kwa sababu gani? Wakati mabaunsa wao wanazuia magari ya Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi, wao wana namba zao, wale viongozi wana namba za wale mabaunsa. Kwa nini wasiwapigie simu kwamba jamani waacheni? Wao wanajiamini kwamba wanatufunga mara ya tano, wangeacha tu sisi tufanye mazoezi. Kwani sisi si wanyonge wao? Washatufunga mara 4, si wange, na wanakwenda kutufunga mara ya tano, si wangetuacha tufanye mazoezi kama kanuni zinavyosema? Kwa nini wametuma watu wazuie na wao wanajiamini?
Kuna hii kauli ya Magoli ambayo inasambaa mtandaoni kwamba sio mechi hiyo Young Africans tu, kuna zingine nyingi ambazo mtazisusia.
Mimi binafsi naiunga mkono kauli ya Magori kwa sababu moja. Sisi hatujui kwa nini tunafanywa hivi. Yaani Simba unajua mara ya mwisho tunafanya mahojiano, mdogo wangu, nilikwambia Simba inafanywa vitu vingi sana. Ile siku nilifanya mahojiano na wewe ndio siku ile ile. Ndio siku ile ile Azim Dewji anakuja anaongea maneno ya nani ya kuzungumzia baadhi ya viongozi wa serikali, kaungana na mimi. Ushanielewa vizuri? Na naamini aliona ile clip kwa sababu clip ipo worldwide mtandaoni, au sio bwana? Azim Dewji kaongea yale maneno. Ni kweli kuna baadhi ya viongozi wa serikali, wa chama na serikali hawaipendi Simba na wanaichukia kwa dhati kabisa. Ili swala la kusema kwamba kudhamini vilabu vinane sisi halituathiri. Na wenyewe wameona tumesajili wachezaji wazuri, tumesajili vifaa ambavyo vinakwenda kubomoa timu yao katika mpira uwanjani. Sasa wameamua kuja na mbinu mpya. Hii mbinu ya kudhamini vilabu vinane, 9, 10 haiwatoshi. Sasa hivi wanakuja na mbinu mpya, wametuma jeshi lao Pamba kule Mwanza watufanye vurugu, au hao tena wametuma tena wengine jana, na ndio waliotuma uongozi wa KMC ulete timu wakati Simba wanafanya mazoezi.
Sasa wao wanahusika nini na hizo timu nyingine na ile ni Young Africans?
Ndio maana nakwambia hizi ni mbinu. Mbinu mtu anaweza akazifanya wakati yeye yuko nje na anaweza akazifanya wakati yeye yuko ndani.
Anatengeneza mabomu kwa mbali.
Wanatengeneza mabomu akiwa mbali kama vile wanavyofanya Marekani na Kiduku. Ushaona bwana, wao wanakaa pembeni kama hawapo kwenye michongo hiyo. Ila kwa tukio la juzi watu wao wameonekana, ndipo sisi Simba tulipogundua kwamba kumbe ni wao ambao wanatumia hawa watu. Mimi ninachokiomba, mimi naungana na Mkalaboko.
Mkaraboko naungana naye moja kwa moja.
Naungana naye moja kwa moja katika hoja zake.
Alisemaje hoja?
Meneja wa uwanja akamatwe awekwe ndani. Kamisa wa mchezo akamatwe awekwe ndani. Au sio bwana? Wale vikaragosi ambao walishikana mikono kuzuia basi la Simba lisipite kusogelea geti la uwanja, wakamatwe wote wawekwe ndani.
Alafu
Kisha wahojiwe vizuri na viboko aisee, wao wanapigwa bakora kweli kweli, virungu
Turudi enzi za Mwalimu Nyerere.
waseme ni nani ambaye anawatuma. Ndani ya hili kuna watu ambao wako nyuma ya hili jambo. Sisi tunataka tumjue, sisi kama Simba tunataka tumjue ni nani anayewatuma.
Mnataka mfahamu nyuma ya vimbwanga vyote hivyo kuna nani?
Kuna nani? Wizara ya michezo ipo. Mimi namuomba Hamisi Mwinjuma, Simba damu. Brother yangu Simba damu, lakini ni naibu waziri wa michezo huyu mheshimiwa nani? Mheshimiwa Palamagamba kaingia juzi. Mimi sina lawama naye. Lakini mheshimiwa Hamisi, mimi namuomba akae pembeni.
Kwa nini?
Akae pembeni kwa sababu ameshindwa. Inawezekana vipi naibu waziri una muda mrefu katika wizara, au sio bwana? Katika kipengele chako unashindwa kuhoji mkuu wa mkoa wa Mwanza kauingilia mpira, anauchafua mpira, hujahoji. Uongozi wa KMC unaharibia mazingira mazuri ya Simba kufanya mazoezi, hajauliza wala hajahoji kitu, au sio bwana? Jana tena juzi mchezo umekufa bila sababu za msingi. Unaona, mchezo umekufa bila sababu za msingi mpaka dakika hizi. Yeye naibu waziri yuko kimya na ni mtu wa michezo, ameshindwa hii kazi. Mheshimiwa Hamisi, kazi umeshindwa kuongoza, inatakiwa uangalie unaongoza nini, usiogope eti ukifanya hivi utajulikana wewe ni mpenzi wa klabu fulani. Mbona tunawaona hawa viongozi wengine ambao wana damu ya utopolo wanaibeba timu yao
Kwa hivyo unataka kuniambia kuna baadhi ya viongozi ambao wanaibeba moja kwa moja Young Africans?
wazi kabisa. Alhamisi wakati wanafanya mazoezi walikuwa nao pale mawaziri, walikuwa nao pale wabunge. Inakuwaje nyinyi viongozi wa Simba ambao muko serikalini mnashindwa kuibeba timu yenu, mnashindwa kuipigania tena katika haki? Sio kwamba muonee utopolo, sio kwamba eti muipendelee Simba dhidi ya timu nyingine, hapana. Katika vipengele ambavyo timu ina haki, kwa nini msipiganie? Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa upo, unaona. Tulia Ackson, spika wa bunge mheshimiwa, upo, haya mambo unayaona.
Lakini pia hata nyie kwa upande wenu viongozi wa serikali wapo.
Wapo, ndo nawataja hapa na majina waheshimiwa wetu. Kwa nini hawatupiganii kwenye masuala ya haki? Sio kutupigania juu ya kuonea vilabu vingine, no. Watupiganie kwenye haki zetu. Wao ni viongozi wakubwa wa nchi. Mpaka mheshimiwa rais wetu wa nchi, au sio bwana? Kwa nini ulioni hili? Mpaka Simba wafanyiwe nini ndo walione, ndo watuone? Mbona hawatuoni sisi tunavyonyanyaswa? Sisi ndo tunaibeba hii nchi katika mpira. Sisi tulikuwa hatujui kama kuna uwezekano wa hii nchi kuingiza timu nne. Baada ya mafanikio ya Simba ndio yameonekana hayo, lakini viongozi wa serikali yetu hawashtuki. Sisi tunaona wazi kabisa mambo ya upendeleo ya wazi wazi, baadhi ya viongozi kutoka serikalini, au sio bwana? Mimi ninachoshukuru, baadhi ya viongozi wa Simba sasa hivi wameanza kuibuka na wanaanza kuipigania Simba katika upande huo. Ndio maana Azim Dewji juzi ameanza kuongea. Kiukweli inauma. Sisi tumenyimwa haki yetu ya kufanya mazoezi kwenye uwanja katika kanuni za kimpira zinataka tufanye vile. Alafu wale watu wapo, video zinawaonyesha, ushahidi upo, eti tunaambiwa kwamba unatakiwa ufanyike uchunguzi wa nini? Wale watu wanajulikana.
Nyange ndio nyie mna kikosi kipana, kwa nini msingecheza mechi alafu kesi ikafuatiliwa?
Tungecheza mechi endapo wangeturuhusu tufanye mazoezi. Si ushanielewa? Sisi ni wateja wao. Wenyewe kila siku wanasema kwamba sisi ni wateja wao. Hamna shida. Sasa wangetuacha tufanye vyovyote. Hivi kweli mtu ambaye ni mnyonge kwako, mtu ambaye ni mnyonge kwako, hata kama akibeba silaha unamuogopa?
Haumuogopi.
Huwezi kumuogopa. Sisi tulifuata vitu ambavyo viko kisheria. Wanatuambia eti hatujatoa taarifa. Mwenye jukumu la kutoa taarifa kwamba Simba inakuja kufanya mazoezi ni Simba. Mechi si ya nani ya TFF. TFF si ndio wenye ligi bwana na bodi yao. Kanuni si zinajulikana. Dabi kubwa hii kila mtu anajua kwamba lazima Simba wakafanya mazoezi siku ya Ijumaa saa 1:15. Sasa wanangoja taarifa ya nini? Wanangoja taarifa ya nini? Kila kitu kipo wazi. Eti mtu anaweka kigezo kwamba eti hatujapewa taarifa. Taarifa ya kazi gani? Hawa watu wawekwe ndani. Wasikubali eti mtu ajiuzuru. Meneja wa uwanja, kamisa wa mchezo, wale mile midoli ya utopolo iliyozuia ile yote iwekwe ndani, ipewe adhabu kali. Waseme wanatumwa na nani?
Na wachapo viboko vya kutosha.
Wapewe adhabu kali, sio viboko, wagongwe virungu. Mpaka waseme wanatumwa na nani. Huu ni mpira baba. Huu ni mpira, masuala ya siasa yakae pembeni.
Masuala ya siasa yakae mbali, huu ni mpira. Mpira ufanye kazi yake. Mawaziri wengine wakubwa wakubwa kabisa, yani wanatudhoofisha sisi, au sio bwana? Na ndio maana Azim Dewji kasema kinachokwenda kutokea hawatukomoi sisi, wanaukomoa mpira wa nchi na timu yao. Kwa sababu gani? Mpaka dakika hizi tunaona Kikwete aliwaambia hapa, munaongea na mabeki, munaongea na magolikipa, munaongea na watu wao. Mkienda kule hakuna mtu wa kuongea naye, munapigwa, munatoka. Hivyo ndivyo ilivyoonekana ndani ya msimu huu. Wameshindwa kuongea na MC Alger kwa sababu kwanza wale wenyewe wanajielewa, lakini wakiongea na Dodoma Jiji mambo tunayaona, wakiongea na Singida Black Stars mpaka inafikia hatua wanawapangia kikosi, kila mtu anaona.
Lakini pia hapo hapo Mnyangidu, hili ambalo linasema kwamba nyie Simba na Yanga mna tabia ya kufanyiana ndumba ndumba, hii ukweli upo wapi? Na